Ili kupata video nyingine kama hii, unahitaji kusubscribe, kulike na kushare. Je, utakumbuka kusubscribe?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kusema tu ya kwamba kama Mkristo unahitaji kuona sababu ya kuwa chombo ambacho Mungu anaweza kukitumia. Tunafanya mambo mengi ndani ya kanisa, tunafanya mambo mengi katika maisha yetu ya kawaida, lakini inatakiwa kama Mkristo ufikie wakati ufanyike chombo ambacho Mungu ana uwezo wa kukitumia. Na nasema hivi kwa sababu sio kila Mkristo anaweza kuwa ni chombo ambacho Mungu anaweza kukitumia. Hata nyumbani kwako kuna vyombo vingine ambavyo unaweza kuvitumia, lakini vingine pia huwezi kuvitumia kulingana na matumizi ulionayo. Kwa hiyo kwa ufupi tu niseme ya kwamba Mungu anahitaji watu ambao ana uwezo wa kuwatumia. Hatuwezi kuona kwamba Mungu anaweza kushuka duniani mwenyewe kama alivyo na kufanya kazi, isipokuwa anawatumia watu ambao amewaumba wako hapa duniani wanafanya kazi ya Mungu badala ya Mungu. Kwa hiyo leo shirikiana na mimi, nimekupa njia ambayo inaweza kusaidia wewe kuwa chombo ambacho Mungu anaweza kukitumia. Namna mojawapo ambayo inaweza kusaidia wewe kuwa chombo ambacho Mungu anaweza kutumia ni kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Huwezi kufanya kazi ya Mungu isipokuwa Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Tunafahamu ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa akipaa kwenda mbinguni, wakati anazungumza na wanafunzi wake akasema kwamba inanipasa mimi kwenda, lakini nitamuomba Baba awape msaidizi, huyo Roho Mtakatifu. Yeye atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba msaidizi tuliopewa sasa hivi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la anointing, swala la upako, kipindi kile enzi za Biblia, kipindi cha akina Elia, akina Daudi, kipindi cha akina Yese, tunasema kwamba ili mtu awe anointed, ili mtu apakwe mafuta, maana yake kulikuweko na mafuta ambayo yalikuwa yanaandaliwa, ambayo mara nyingi yametamkwa kama marhamu, yako mafuta ya namna hiyo, lakini ilikuwa ni mafuta ambayo Mungu anamtuma mtumishi wake. Kwa mfano, nakumbuka Musa aliambiwa kwamba andaa mafuta yenye manukato mazuri ambao waliita marhamu. Na yale mafuta ni manukato mazuri, maana yake Musa aliambiwa aandae vitu kadhaa, avichanganye, atengeneze kwa ustadi kabisa wa fundi ili apate mafuta yenye manukato mazuri yanayoitwa marhamu. Sasa enzi hizo tafsiri yake ni kwamba tukisema mtu yuko anointed means amepakwa mafuta, ambayo mafuta yale sio kila mtu alikuwa na uwezo wa kuandaa. Mungu anamwandaa mtu, anamtuma mtu, anampa na maelekezo ayaandae namna gani yale mafuta. Leo tunaposema kwamba mtu aliyepakwa na Bwana, aliyepakwa mafuta au mtu mwenye upako kwa sasa hivi ni mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani, anamuishi Roho Mtakatifu ndani, Roho Mtakatifu anaishi ndani yake, ni mtu ambaye ana nguvu ya Roho Mtakatifu ndani, ni mtu ambaye anaishi kwa miongozo ya Roho Mtakatifu, lakini pia ni mtu ambaye ana nguvu za Roho Mtakatifu ndani. Kwa hiyo leo tukisema kwamba ni mtu mwenye upako, tunazungumza mtu ambaye ana nguvu za Roho Mtakatifu ndani. Sasa kwa namna hii tunaona kuna kila sababu ya kila mtu kuwa na upako, means kuna kila sababu ya kila mtu kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Maana bila hiyo huwezi kufanya chochote unachoweza kufanya. Sasa tuangalie baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukusaidia wewe kuongeza upako ulionao. Na kuandalia sababu sita au vitu sita ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kuongeza ile anointing ambayo unayo ndani yako. Kitu cha kwanza kinachoweza kukusaidia wewe kuongeza upako ulionao ndani yako ni kumjua Roho Mtakatifu. Kwa sababu haya mambo tumesema tunahitaji upako sio kwa ajili ya kujenga nyumba. Hatuhitaji upako kwa ajili ya kununua magari. Hatuhitaji upako kwa ajili ya kuwa na nguvu za mwilini. Ila tunahitaji upako kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kama tunahitaji upako kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, tafsiri yake ni moja tu. Tunahitaji nguvu ya Mungu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Na hatuhitaji nguvu ya Mungu kwa ajili ya kufanya kazi zetu wenyewe. Ili tuweze kufanya kazi ya Mungu, tunahitaji maelekezo ya Mungu ili tuelekezwe ni kazi ipi ya kuifanya. Na anayetupa maelekezo ya kwamba kazi hii ndiyo ya kuifanya ni Roho Mtakatifu aishie ndani yetu. Kwa hiyo, kwa sababu unataka kufanya kazi ya Mungu, tafsiri yake ni kwamba unahitaji anayetakiwa kukupa mambo ya kufanya. Sawa? Huwezi kufanya kazi zangu isipokuwa nimekuambia fanya hili na hili na hili. Mungu vile vile huwezi kufanya kazi yake isipokuwa umeambiwa fanya kazi hii na hii na hii. Sasa nani atakwambia ufanye kazi hii na hii na hii? Ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ndio atakayekuambia fanya kazi moja, mbili, tatu. Hapo ndipo utasema kwamba mimi nimefanya kazi ya Mungu na mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo cha kwanza lazima umjue Roho Mtakatifu, mfahamu Roho Mtakatifu, umwelewe Roho Mtakatifu, fahamu namna anavyozungumza, fahamu namna anavyotaka wewe uishi kwake, lakini fahamu pia Roho Mtakatifu anaishi kwa namna gani kwako. Kwa hiyo kwa ujumla unachotakiwa kufanya cha kwanza, mjue Roho Mtakatifu.
Ya kwamba yeye ni sehemu ya Mungu, lakini pia yeye ni Mungu, lakini pia kwamba yeye ndiye anayetupa maelekezo kutoka kwa Mungu nini tufanye, lakini pia yeye ndiye anayetuwezesha kufanya hayo mambo ambayo Mungu anataka sisi tufanye. Bila msaada wa Roho Mtakatifu na bila kumjua Roho Mtakatifu, huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na huwezi kufanya kazi ya Mungu. Ukiangalia Biblia katika kile kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Tunachokiona kikubwa hapa nini? Roho Mtakatifu hata anayoyanena kwetu, maana yake sio yanayotoka kwake tu, isipokuwa anayoyasikia kutoka kwa Baba. Maana yake Mungu Baba ana jambo la kufanya kwetu, ana jambo la kutusikizisha sisi, ana jambo la kusema na sisi. Kwa hiyo ili aseme na sisi, hasemi tu na sisi, isipokuwa anamtumia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja akasema na wewe jambo, sio kama ameamua mwenyewe, isipokuwa amesikia kutoka kwa Baba, ameagizwa kutoka kwa nani? Kwa Baba. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba hatuwezi kumpata mtu anayempenda Mungu kama Mungu Baba na mtu huyo huyo ampendi Roho Mtakatifu, kwa sababu hawa wawili huwezi kuwatenganisha, na naturally huwa hawatengani, kwa sababu taarifa anazoleta Roho Mtakatifu ni directly kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hawa wawili hawatengani. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anaweza kutofautisha au kutenganisha taarifa zinazotoka kwa Mungu, au anaweza kutenganisha Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Hawa wawili by nature hawatengani, ni wamoja siku zote. Kwa hiyo cha kufahamu ni hicho ya kwamba kama unasema unampenda Mungu na unamjali Mungu, ni lazima umjue Roho Mtakatifu, kwa sababu hawa wanafanya kazi kwa kutegemeana. Kusoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maana yake ubatizo ule lazima mtu akamilishwe katika Baba, katika Mwana, lakini pia katika Roho Mtakatifu. Kwa nini wasiseme tu ya kwamba mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana? Kwa nini iwe na Roho Mtakatifu ndani yake? Hakuna mtu katika ulimwengu huu anaweza kumtenganisha Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hao watatu ni pamoja na wanafanya kazi kwa umoja. Duniani tunazo roho nyingi. Yuko Roho Mtakatifu, lakini pia ziko roho za wanadamu waovu, lakini iko roho ya adui mwenyewe kama adui shetani, na maroho mengi yako duniani. Lakini katika hizo roho zote, manake Roho Mtakatifu ndio roho yenye nguvu kuliko roho zingine zote. So kwa hiyo kama tunahitaji kufanya kazi kubwa sana tukishindana na roho zingine, tunahitaji roho kubwa zaidi ili kuzishinda roho zingine. Kwa hiyo tunaposema tunafanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu sana sana ni kujenga ufalme. Na katika kujenga ufalme tafsiri yake ni kwamba adui hataki ufalme wa Mungu ujengwe hapa duniani. Maana yake anataka ufalme wake ndio ujengwe hapa wapi? Duniani. Kwa hiyo yoyote anayejitokeza kuwa mbele kufanya kazi ya Mungu, kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani, tafsiri yake ni kwamba anapigwa vita na adui. Unaweza ukajenga ufalme duniani katika mazingira ya vita kama hiyo ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tunasema ya kwamba Roho Mtakatifu ndio roho yenye nguvu zaidi kuliko roho zingine zote duniani ukilinganisha na roho tulizonazo katika ulimwengu. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu zaidi ili uweze kusimamisha ufalme hapa duniani. Ukikutana na mtu anakufundisha anakuambia hamna kitu tunachozungumza kinaitwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu hayupo na hakuna kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu, huyo mtu muache, usimsikilize, achana naye, atakupotezea muda wako. Kama unakubali kuwa mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu yupo na anafanya kazi na yeye ni pamoja na Mungu, kazi yake haisigani na Mungu. Hicho kitu cha kwanza. Hicho ni kitu cha kwanza cha muhimu cha kujua, kwamba fahamu ya kwamba unahitaji kumjua Roho Mtakatifu ndipo unaweza kuwa na upako zaidi na zaidi. Huwezi kuwa na anointing isipokuwa una nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Kwa hiyo lazima umjue Roho Mtakatifu ndio uanze kuiaccept, kuikubali ile nguvu alionayo. Ili uweze kuwa na upako pia unahitaji kitu cha pili cha kufahamu. Unahitaji kumfahamu Roho Mtakatifu kama nafsi. Achana na ile kumjua Roho Mtakatifu tu kwamba yupo, anafanya hivi, uhusiano wake na Mungu uko hivi. Kwa hiyo unahitaji cha pili umfahamu Roho Mtakatifu kama nafsi. Sisi wanadamu tuna nafsi, lakini nafsi ina vitu vitatu ndani yake ambavyo vina control. Tunasema kuna will, kuna mind and emotions. Kuna matakwa au mapenzi, lakini pia kuna akili, lakini pia kuna hisia. Sawa eh? Roho Mtakatifu naye hivyo hivyo. Roho Mtakatifu naye tunasema ana mind, ana will, ana emotions. Maana yake ana akili, ana mapenzi au ana matakwa, lakini pia ana hisia.
Na ndio maana Biblia ikasema kwamba usimhuzunishe Roho Mtakatifu kwa sababu ya hisia alionayo. Ukiangalia ile Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, Biblia inasema kwamba wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Iko tu wazi inasema wala msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu. Maana yake kama tunasema msimhuzunishe, tafsiri yake ni kwamba Roho Mtakatifu ana hisia. Maana huzuni inahusiana na hisia, ina uhusiano na hisia. Ukiona mtu ana furaha, maana yake hisia. Ukiona mtu ana huzuni, maana yake ni hisia. Ukiona mtu ana majonzi, maana yake ni nini? Ni hisia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahuzunika, mimi ninahuzunika. Kwa hiyo mimi na Roho Mtakatifu tunayo hisia. Ukifanya dhambi unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tafsiri yake anaweza akajiuliza, hivi kweli na huyu naye ni wa kufanya hivi? Ni kweli? Kama siamini, usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Unachokifanya chochote, unaweza kusema wewe ni mtumishi wa Mungu. Maana yake kama ni mtumishi wa Mungu, unategemea taarifa kutoka kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu zije kwako. Maana yake unategemea maongozi ya kutoka kwa Mungu yaje kwako kupitia Roho Mtakatifu. Maana yake unahitaji nguvu ya Mungu kutoka kwa Mungu kuja kwako kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukimhuzunisha ndani yako, tafsiri yake ni kitu kimoja. Hautaki kupata maongozo kutoka kwa Mungu, hautaki kupata maelekezo kutoka kwa Mungu, hautaki nguvu ya Mungu inayokuwezesha ufanye kazi ya Mungu. Unapomhuzunisha Roho Mtakatifu ni sawa na kukata mawasiliano ya wewe na Mungu. Maana kama unataka kuvuka kwenda upande wa pili wa tuseme labda ni korongo kubwa au ni mto wa maji, maana yake wataalamu wanatuwekea madaraja. Kwa hiyo means unapovunja daraja hutaweza kutoka eneo moja kwenda eneo la pili, hutaweza kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Kwa hiyo sisi na Mungu kati yetu kuna Roho Mtakatifu. Hapa katikati Roho Mtakatifu akihuzunishwa, huwezi kusema chochote mbele za Mungu akakuelewa. Kwa hiyo huwezi kusema wewe unafanya kazi ya Mungu na Roho Mtakatifu ndani yako amehuzunika. Na moja ya vitu vinavyomhuzunisha ni dhambi. Ukiangalia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 27, Biblia inasema hivi: na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi ya kwamba Roho Mtakatifu anawaombea watakatifu kama anavyopenda Mungu. Maana yake tunavyoishi Mungu anatuchunguza, sawa? Mungu anatuchunguza. Vile anavyotuchunguza wakati mwingine anahusianisha maisha yetu na tunayoyaomba, sawa? Mungu anahusianisha maisha yetu tunayoyaishi na yale tunayoyaomba. Kwa hiyo Mungu akishafika kwenye hiyo hatua anamwambia Roho Mtakatifu ya kwamba even though, japokuwa unakwenda kuomba kwa ajili ya mtu unamsaidia namna ya kuomba, lakini tracing yangu imeonyesha kwamba the way he or she is living ni tofauti na hiki kitu anachokiomba, au ana coincide, anafuatana au anaendana na hiki anachokiomba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia wewe kuomba kulingana na Baba anavyosema. Kwa hiyo maana yake nini? Ule uwezo wa kuchagua Roho Mtakatifu aombe sawa na Baba anavyosema na sio sawa sawa na wewe unavyosema, hiyo ni akili. Hiyo ni akili. Uwezo wa kuchagua mambo na ninafanya au sitafanya, maana yake hiyo ni akili. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ana akili, maana yake usitumie ujanja wako kwenye utumishi wako ukafanya kana kwamba Mungu haoni na Mungu hajui. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba unatakiwa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Tunazungumzia fellowship, communion, urafiki ule wa karibu, just like partnership and friendship, urafiki wa karibu kabisa, just like sharing of ideas, yani ni kama kushirikishana mawazo. Maana yake Roho Mtakatifu aseme na wewe, wewe useme na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aseme na wewe, wewe useme na Roho Mtakatifu. Isiwe kama tu ni mambo ya nyumbani ya kwamba nikupikie chakula, nikuoshe na vyombo. No, I prepare food for you, lakini pia unaweza ukaandaa vyombo kwa ajili yangu mimi ninayepika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya kibinadamu, wote tunavifanya, lakini tunashindwa kuelewa kama na kwa upande wa kimungu hayo mambo yapo. Na msisahau Biblia inasema kwamba sisi ni warithi wa tabia ya uungu. Maana yake wakati mwingine sisi vitu ambavyo tunavipenda ni vile vitu ambavyo Mungu anavifanya mwenyewe. Kwa kitu cha tatu unachohitaji kufahamu, fahamu ya kwamba unahitaji kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu ili upako wako uzidi kuwa mwingi zaidi. Kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13 na ule mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Kuna neno ushirika limetajwa pale, communion, fellowship. Kuna neno ushirika limetajwa pale. Kwa hiyo Pendo la Mungu na ushirika nayo yote yakae pamoja na sisi. Sio kama sisi wanadamu tunavyofanya siku zote maishani mwetu, tunataka Mungu atimilize mapenzi yetu, lakini sisi hatutaki kutimiliza mapenzi ya Mungu. Tunapoingia kwenye mwisho wa mwaka, tunautafuta mwaka mwingine, tunaandika listi ya vitu ambavyo tunataka Mungu atufanyie kwenye mwaka unaofuata. Lakini hatutaki kuandika listi ya vitu ambavyo sisi tunatakiwa kuvifanya kwa ajili ya Mungu kwa mwaka unaofuata. Kwa hiyo nafikiri ni nzuri kufanya two way side ya kwamba vitu ambavyo unataka Mungu akufanyia, lakini pia vitu ambavyo unataka wewe ufanye kwa Mungu. Relationship kama hiyo ndio inatengeneza mazingira mazuri ya utumishi siku zote. Swali la kwanza kama mtumishi lazima ujiulize kwamba ni namna gani uko karibu na Mungu. Cha muhimu, tazama tu ukaribu wako na Mungu ukoje. Hiyo itakusaidia wewe kutengeneza upako wako wa kutosha kwa Mungu wako na uzidi kufanya kazi mbele za Mungu. Kuna neno moja hapa liko kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 5. Neno ambalo na mimi nalitamani nalipenda sana. Biblia inasema hivi: au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Maana yake ni kwamba nafikiria ya kwamba hataki hata chochote kilicho kichafu kiharibu hekalu la Mungu. Hataki chochote kisicho cha Mungu kiingiliane na hekalu la Mungu. Roho Mtakatifu aliye ndani yetu anatutamani kiasi cha kutuonea wivu. Kuna neno moja zuri nalipenda. Mimi napenda kusema kwamba tukikubali kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, tunabadilishana udhaifu wetu na ujasiri wake, au tunabadilishana udhaifu wetu na mambo mazuri ya kwake. Tunabadilishana sisi mambo yetu ya kawaida, tunapata mambo ya kwake ambayo ni zaidi ya kawaida. Sisi tunapoweza kuomba kwa masaa 2, tunabadilishana na uwezo wake wa kuomba kwa masaa 12 mfululizo. Sisi tunapoweza kutembea maili 2, tunabadilishana na uwezo wake wa kutembea maili 100 mbele zaidi. Sisi tunapoweza kuombea watu 4 kwa dakika 2, tunabadilishana na uwezo wake wa kuombea watu 100 kwa dakika 2. Kwa hiyo tunaposema fellowship na uhusiano na Roho Mtakatifu, maana yake ni kama kubadilishana udhaifu wetu na uwezo alionao. Kitu cha nne cha muhimu ili uweze kuongeza upako ulionao, unahitaji kupenda sana haki na kuepuka uovu. Kile kitu ambacho sio haki uachane nacho na kuambatana na kitu ambacho nini ni haki. Haki ina uwezo wa kuvuta upako. Popote palipokuwa na haki kunakuwa na anointing ya namna yake. Kitabu cha Waebrania 1:9 Biblia inasema ya kwamba umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Kupita wenzio. Umependa haki, umechukia maasi. Umependa haki, umechukia maasi. Mungu amekupaka mafuta. Kwa hiyo haki automatically attracts the anointing. Kitu cha tano unachohitaji kukifanya au kukifahamu ili uweze kuwa na upako zaidi, unahitaji kulipa gharama. Upako hauji tu kwa sababu umekuja, lakini upako unahitaji kufanya gharama. Maanake upako lazima ufanyiwe nini? Kazi. Hata tunaposema uvumilivu, maana yake hiyo ni nini? Ni gharama. Wakati wenzio wanakubali, wewe unakataa, maana yake ni gharama. Maana moyo unataka, lakini wewe unasema hapana, siwezi kufanya kwa ajili ya Bwana. Hiyo pia ni gharama. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 3, Biblia inasema kwamba basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu na nado safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Kitu cha mwisho ambacho unahitaji kufahamu kama Mkristo unahitaji upako zaidi kwa ajili ya utumishi ni kuomba kwa bidii. Sawa eh? Uombe kwa bidii na kwa nidhamu. Tunapozungumzia bidii ni mara kwa mara, bila kuchoka, kwa namna yoyote, wakati wote. Hivyo ni bidii. Kwa hiyo unachohitaji, kitu cha sita ni kuomba kwa bidii. Hiyo itakusaidia kuwa na upako wewe ndani yako. Kitabu kile cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Maana yake asipoomba kwa bidii, kuomba kwake kunafaa, lakini tunatafuta sana, kwafaa sana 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 akiomba kwa bidii. Kwa hiyo wewe ni mwenye haki na unataka kuwa mtumishi wa Mungu, kuomba kwako kunafaa sana endapo ukiomba kwa bidii. Huwezi kusema ya kwamba maombi hayafanyi kazi.
Tunahitaji kuomba ili tuweze kuwa na nguvu zaidi, tuweze kuwa na upako zaidi, na ndivyo inavyotakiwa na ndivyo Mungu anavyotaka. Kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa 31 Biblia inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hivyo tu wale wanafunzi walipokaa pale, walipokwisha tu kuomba, nguvu ya Mungu ikashuka, eneo likatikiswa. Lilipotikiswa maana yake nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuka. Wakaanza kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo unachohitaji ni kuomba ili kutengeneza mazingira wewe kuweza kupata mpenyo zaidi, kuweza kupata ufunguo zaidi mbele ya safari. Leo tumejaribu kuangalia kitu, lakini pia tuna nafasi nyingine ya kusikiliza upande mwingine, maana kuna mambo mengi ili uweze kuwa chombo ambacho Mungu anaweza kukitumia, maana yake kuna vitu ambavyo unahitaji kuvifanya. Wakati ujao tutakwenda kuangalia unahitaji kuwa muombaji zaidi ili uweze kuwa chombo ambacho Mungu anaweza kutumia. Nikushukuru na Mungu akubariki sana. Karibu kwenye kipindi kinachofuata, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kushare na kuwajulisha watu wengine juu ya masomo haya. Amen.
Je, utakumbuka kusubscribe?